Nadhani tunakumbuka kwamba NANDY siku ya birthday ya mme wake BILLNAS alimzawadia gari aina ya Range, na hiyo gari ni moja kati ya magari ambayo wasanii wengi sana wanayaona kuwa ni magari mazuri kwao, yani inakuwa ni brandi kubwa kama ukimiliki gari aina ya Range Rover. Sasa msanii huyo na star wa muziki nchini Tanzania NANDY pamoja na BILLNAS ambaye ni mmewe, inasemekana za chini chini sasa ambazo zinaendelea kwamba mwenye hilo gari aina ya Range Rover anataka hela yake, kwamba mpaka sasa hivi NANDY bado hajalipa pesa ya zile gari. Inavyosemekana ni kwamba lile gari lilikodiwa kwa ajili ya kumpa zawadi BILLNAS, lakini kwamba mwenye gari anahitaji pesa zake. Kwa hiyo NANDY inaonekana kwamba hakulipa pesa kwa ajili ya kulinunua lile gari, isipokuwa alilichukua ikiwa ni kwamba makubaliano baadaye atakamilisha zile pesa, na hisi hajapeleka zile pesa kwa wakati. Kwa hiyo mwenye gari analihitaji gari lake. Sasa nahisi mimi kwamba NANDY ni mtu ambaye ana pesa nyingi. Hiki anachokifanya sidhani kama ni sahihi kwake, kwa sababu ni mtu mwenye mikwanja mingi, ana uwezo kulinunua lile gari vizuri kabisa. Sasa hili swala la kukopa then baadaye atakuja arudishe zile pesa, na inaonekana ameshindwa kuzirudisha kwa wakati, kwa sababu mpaka stories zinapita chini kwa chini, basi inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea. Mpaka nahisi pengine labda itakuwa ni kwa sababu alitaka tu siku ya birthday fane, yani iwe ni birthday fulani hivi kidogo yenye mipangilio mikubwa mikubwa kama hiyo ambayo aliiweka pale, kumpa zawadi aina ya gari Range Rover na nini vitu kama hivyo. Sasa sijajua pengine makubaliano yalikuwa ni kwa ajili tu ya kufanya show nini for show au ni kulinunua kabisa gari. Sasa maoni yako pia ni ya msingi hapo chini, drop comment yako kuhusiana na hiki kwamba NANDY anadaiwa gari aina Range Rover, mwenye gari analitaka. Kwa hiyo NANDY inaonekana hajamaliza pesa ambazo alitakiwa kuzirejesha kwa mwenye gari aina Range Rover. Maoni yako ni muhimu sana upande wa comment na kuachia, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi EMP Digital, basi subscribe kwa ajili ya kupata taarifa kila wakati.